بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Na kabla ya kuanza ningependa tukuwajulisha kuwa tutakuwa tukinukuu baadhi ya fawaid ambazo wamezitaja wanaovyuoni katika kueleza haya tutakayoyazungumza. Kwa hiyo sidai chochote hapa katika nitakayozungumza katika zile fawaid kuwa nimeitoa mimi binafsi yangu, bali ni maneno ambayo nimeyanukuu kutoka kwa wanaovyuoni. Moja kwa moja tutaanza na mwanzo wa hii risala leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. افتتح المؤلف رحمه الله تعالى كتابه بالبسملة. Amefunguza mwandishi rahimahullahu ta'ala risala yake kwa kuanza na basmala. Na basmala maana yake ni bismillahir rahmanir rahim, iqtidaan bikitabillahi azza wa jalla, kuiga kitabu cha Allah azza wa jalla. Fa innahu muftatahun bilbasmala. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ukiangalia mwanzo kabisa utakuta kimeanza na bismillahir rahmanir rahim, kisha suratul Fatiha. Waqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kumwiga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فإنه كان يفتتح كتبه بالبسملة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunguza barua zake anazowaandikia wafalme na viongozi mbalimbali, yad'uuhum ila al-imani billahi azza wa jalla والدخول في الإسلام واتباعه صلى الله عليه وسلم. Awaandikia barua kama kwa mfano Kisra na Kaisar, awalingania katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia katika Uislamu na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwandikia Hiraql adhimu ar-Rum, kadhalika Kisra, kadhalika Najashi, kadhalika al-Muqawqis malik Misr, pia alimwandikia barua, wa ghairuhum, na wengineo katika wale ambao Mtume sallam aliwaandikia barua. Barua zake alikuwa akianza na basmala. Na tukisema Mtume sallam akawaandikia barua, sio yeye mubashara. Sasa Mtume sallam alikuwa hajui kuandika wala kusoma, bali barua ile humwambia mmoja katika masahaba aandike. Kadhalika mkataba Aliyoandika Mtume sallallahu alaihi wasallam baina yake na Makuraish katika sulhu al-Hudaybiyah, alimwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, uktub bismillahir rahmanir rahim, yani fi awwal kitabihi, katika mwanzo kule kuandika anza na bismillah. وقد حكى Quran عن سليمان عليه الصلاة والسلام أنه بدأ كتابه إلى بلقيس يدعوها للإسلام بالبسملة. Na Quran imetueleza kuhusu Mtume Suleiman alayhi salatu wassalam kuwa barua yake aliyomwandikia Bilqis mfalme wa Yaman Saba, alianza na basmala, ile barua ya kumlingania katika Uislamu. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, katika kitabu chake ataja innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah akieleza Bilqis alipoisoma ile barua akasema innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuonyesha kuwa hili kuwa ni jambo ambalo hata mitume kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakilifanya. Kadhalika litabarruk, kutaka baraka kwa kuanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismi, alba'u harfu jar, wasmi ismun majrur, bani harfu jar na ism ni ism majrur, najar na majrur hapa mutaalliqun bi fi'lin mahdhuf, ifungamana na fi'l ambayo haikutajwa hapa. وهذا الفعل المحذوف يقدر بما يناسب المقام, na hiki kitendo ambacho hakikutajwa hapa hukadiriwa kulingana na ile hali anayokuwa nayo yule anayetamka basmala ama anayeandika basmala. وقدر المتعلق فعلا, na hapa ikakadiriwa المتعلق kuwa ni fi'l, لأن الأصل في العمل الأفعال, sababu asl katika amali yoyote ni vitendo. وقدر مناسبا, لماذا؟ لأنه أدل على المراد, sababu yaonyesha zaidi makusudio. فإذا قلت بسم الله عند القراءة فيكون التقدير بسم الله أقرأ. Kwa mfano mtu yuwasoma akasema bismillah, makadirio yake itakuwa nini? Ni bismillah aqra, sababu yataka kuanza kitendo cha kusoma. Wa idha aradta an tadhbah, kwa mfano wataka kuchinja ukasema bismillah, fataqdiru bismillah adhbahu, wa hakadha. Wa lafdhu aljalala Allah, na mara nyingi tuyaeleza, asluha alilah, asli ya lafdh aljalala Allah ni alilah. وحذفت الهمزة وأدغمت اللام في اللام, همزة ikaondolewa, al-ilah ikaondolewa ile hamza, kisha lam ikaingizwa ndani ya lam, faqila Allah. ومعنى هذا الاسم العظيم, maana hili jina adhimu, ذو الألوهية والربوبية على خلقه أجمعين, ni yule mwenye uungu na ulezi juu ya waja wake wote. Yeye ndiye Mungu wao na yeye ndiye mlezi wao. وهذا اسم خاص بالله عز وجل, na jina hili Allah ni jina khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa huwa a'rafu al-ma'arif, katika ma'arif hili ndiyo jina linalojulikana, hakuna jina maarifa kama hili.
ولهذا بقية أسماء الله عز وجل ترجع إلى هذا الاسم. Takuta majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala yarejea katika jina hili. Fanaqulu mathalan الرحمن من أسماء الله، الجبار من أسماء الله، السلام من أسماء الله، المهيمن من أسماء الله، العزيز من أسماء الله. Wasema hivyo, hii ni katika jina la Allah. Wala naqulu Allahu min asma'ir Rahman, Allahu min asma'ir Rahim, hatusemi hivyo, bali majina mengine yote ndio yarejea kwenye jina gani? Allah. Nafikiri ilikuwa wazi. Bismillahir Rahmani. Ar-Rahman ma'nahu dhur rahmati alwasi'a, mwenye rehma iliyokunjufu subhanahu wa ta'ala. وهو أيضا من أسماء الله الخاصة به. الرحمن pia ni katika majina khasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. الرحيم معناه ذو الرحمة الواصلة، mwenye rehma inayofikia kwa waja wake, anaoieneza kwa waja wake. فالله عز وجل الموصل رحمته من شاء أو من يشاء من عباده. Allah azza wa jalla ndiye mwenye kufikisha rehma zake kwa yule anayemtaka katika waja wake. قال المؤلف رحمه الله: اعلم أن نواقض الإسلام. أسمى مؤلف رحمه الله اعلم أن نواقض الإسلام, jua kuwa vitanguo vya Uislamu. Moja kwa moja akaanza kutaja. ولم يكتب المؤلف رحمه الله مقدمة لرسالته. Ukitizama utaona kuwa muallif rahimahullah hakuandika utangulizi katika risala yake, na mfano wake pia katika kitabu Tauhid, moja kwa moja ameanza katika kuandika kitabu Tauhid. وقد ذكر العلماء رحمهم الله العذر في ذلك, wanawavyuoni wametaja udhuru wake katika jambo hilo. أن مثل هذه الرسائل مبناها على الاختصار, kwa mfano wa risala kama hizi zimejengewa kufupisha, ikhtisar. Wa anna unwanaha yutarjimu amma yuriduhu الشيخ رحمه الله في ثنايا هذه الرسالة. Ile unwani ya risala yatosheleza katika kuyaeleza yale anayoyakusudia kuyataja mwandishi katika hii risala. Kwa hivyo kulikuwa hakuna haja ya yeye kutanguliza maadamu yaeleweka. Kwa hiyo utasema kuwa falam yaktub shay'an min almuqaddimat liamrayn, kwa hivyo tumeelewa kuwa hakuandika utangulizi wa hii risala kwa sababu mbili. Al-amr al-awwal anna hadhihi ar-risala mabniya ala al-ikhtisar, kwa hii risala amejengea kuifanyia ikhtisar, yani fupi. Al-amr athani أن عنوانها يترجم عما في ثناياها, ile unwani yake risala yaeleza yale yaliyomo ndani ya hii risala. I'lam anna nawaqid al-islam, qawluhu i'lam fi'lu amr mabni ala as-sukun min al-ilm, tukama neno al-ilm ni fi'l amr, wal-ilmu هو إدراك الشيء على ما هو عليه إدراكا جازما, ni kulidiriki jambo, kulifahamu jambo namna lilivyo, kudiriki ambako hakuna shaka ndani yake. Idrakan jaziman, huna shaka.
Ndio huitwa ilmu. Ama ikiwa una shaka shaka, sasa itakuwa nini? Ni dhann ama ni shak. Lakini jambo ambalo una ilmu nalo huna shaka nalo. Qawluhu anna nawaqidha al-islami, nawaqidha jam'u naqidh, ni wingi wa neno naqidh. Min naqadtu shay'a idha afsadtuhu, naqadtu shay yani kitu nimekiharibu baada ya kuwa kimekuwa sawa. Naqadha shay'a naqdan ay afsadahu ba'da ihkamihi, kukiharibu kile kitu baada ya kuwa kisha simama sawa sawa. Yuqalu naqadha albinaa ay hadamahu, amevunja ile nyumba, ameiporomosha ile nyumba. Ilikuwa ni nyumba lakini akaiangusha. Fanawaqidhu alislam الاعتقادات والأقوال والأفعال التي تزيل الإسلام وتفسده. Kwa tukisema nawaqidhul Islam, kinachokusudiwa ni itikadi na matamshi na vitendo ambavyo huondoa ule Uislamu, waliyadhu billah, na kuharibu Uislamu. وقوله الإسلام هو كما عرفه شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بأنه الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. Huo ndio Uislamu, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha na kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii na kujitenga na ushirikina na washirikina. Huo ndio Uislamu. Na wapo baadhi ya watu kauliza leo Waislamu nini maana ya Uislamu, hafahamu ule Uislamu nini. Kuna bwana mmoja nakumbuka wakati mmoja nyuma alikuwa akizungumza, kisha akanambia hata siku moja nilikutana mimi na mzungu mmoja njiani, akaniuliza what is Islam, Uislamu nini? Na wengi ukiulizwa hivyo wajua hawajui kujibu. Akamwambia na wewe ulimjibu vipi? Akasema peace. Peace. Uislamu maana yake amani. Ndio ashaueleza ule Uislamu. Sawa, salama ni amani, lakini ndio maana inayokusudiwa ya Uislamu hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allah al-Islam. Ndio maana aliyokusudia hapo. Uislamu ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha katika kila anachostahili kupwekeshwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kunyenyekea na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii, na kujitenga na shirki na washirikina. Ndio Uislamu. والفرق بين الإسلام والإيمان، kuna tofauti baina al-Islam wal-iman. Tofauti أنهما لفظان إذا اجتمعا افترقا وإذا افترقا اجتمعا. Hizi ni lafdhi mbili, ikiwa zitakusanyika katika sehemu moja basi maana yake itatofautiana, ingawa kila moja likitajwa peke yake litabeba maana jingine pia, na jingine litaingia ndani ya jingine, moja litaingia katika la pili. فإذا أطلق الإسلام مثلا ikatajwa Uislamu, fayuradu bihi ad-din kullah, kinachokusudiwa ni hii dini yote ya Uislamu. Fayashmalu al-a'mal adh-dhahira wal-batina, na hapa yaingia zile amal za dhahir kama sala, kama zaka, haj, amal za batin ndani ya moyo kama al-khawf والرجاء الإنابة والرغبة والرهبة na mengineo katika mambo ya ibada za moyo.
Wa idha qila al-islamu wal-iman, na ikitajwa Uislamu na iman zikatajwa pamoja, falmuradu bil-islami al-a'malu adh-dhahira, Uislamu utakuwa kusudiwa zile amal ambazo ni za dhahir, wal-iman al-a'malu al-batina, na imani itakuwa yakusudiwa amali za ndani ya moyo, zikitajwa pamoja mbili hizi. Wadhālika kama fi hadithi Jibril at-tawil. Tizama katika hadithi ya Jibril ile ndefu, alipomuuliza Jibril Mtume sallama kuhusu Uislamu akataja nguzo tano. Alipomuuliza kuhusu iman akataja nguzo sita za iman, wa hakadha. Wa ma'rifatu nawaqid al-Islam muhimun jiddan liumur. Kujua hivi vichanguo vya Uislamu ni muhimu sana. Kuna sababu, na miongoni mwa sababu tuliwahi kuzitaja katika darasa zilizopita, ingawa tutaorodhesha. Ya kwanza, ma warada an Hudhaifa radhiyallahu anhu annahu qala كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن يدركني. Hudhaifa radhiyallahu anhu sema walikuwa watu wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu khairi, ingawa mimi nilikuwa nikimuulizia shari tu. Kwa nini? Kuchelea isije ile shari ikanipata, kuogopea isije ile shari ikanipata. Kwa hivyo kuijua shari ni ili ujiepushe na shari kama ile. Hii ni sababu ya kwanza miongoni mwa sababu muhimu sana kwa nini tusoma nawaqidhul Islam. Thaniyan, idhamu sha'ni tauhid, kuonyesha ukubwa wa jambo la tauhid, wa annahu a'zamu alwajibat. Kama kuna uwajibu basi tauhid ndio wajibu mkubwa kabisa. Wa khataru shirk wa adhimu wizrihi, na hatari ya ushirikina na ukubwa wa mzigo wa dhambi ya ushirikina. Kwa kuna umuhimu wa kusoma nawaqidhul Islam, kwa sababu tauhid ni jambo tukufu kabisa na shirki ni jambo ovu kabisa. Thalithan, intisharu kathirin min albid'i washirkiyat التي تخل بالإسلام من أصله أو بكماله أو تقدح فيه. Kuenea kwa uzushi mwingi sana, bid'a nyingi sana zimeenea katika mujtamaa leo, na mambo ya kishirikina ambayo imma huvunja ule Uislamu kutoka katika misingi yake chini na kuondoa, au hutia dosari katika ukamilifu wa Uislamu wa Muislamu, kawatia dosari na kuharibu ule Uislamu wako polepole. Hii pia ni katika sababu. Sababu leo ambaye hataki kuisoma tauhid, hataki kusoma shirki ni kitu gani, ni mara moja kuteleza katika majanga kama haya bila ya kujifahamu. Wengi sana wametumbukia katika haya, mpaka wengine wakasema sasa mimi hata sielewi nyinyi mashehe. Nani ankwambia usielewe? Nenda katafute ilmu. Mimi sielewi. Ni wewe mwenyewe, ni faradhi kwako wewe kuelewa. Ujue Uislamu wako, ujue ibada unazozifanya, ni faradhi juu yako. Mambo ya ziada ni mengine, lakini yale ambayo yakuhusu mwanzo tauhid ni lazima Muislamu aijue tauhid. Usipojua tauhid kuna Uislamu gani utabakia? Mara moja utateleza utoke katika Uislamu bila ya kujijua, aliyadhu billah. Kwa ni wajibu kwa Muislamu kuisoma tauhid na kuielewa, kwa sababu hii ya kuenea batil, mambo ya shirki yameenea leo. Kadhalika wujudu baadhi ad-da'awat ad-dalla allati tukhillu bil-islam min aslihi au bikamali, kupatikana baadhi ya ulinganizi potofu ambao imma huvunja ule Uislamu kutoka katika mizizi yake au huvunja ukamilifu wa Muislamu, ukamilifu wa Uislamu wa Muislamu. Hizi ni baadhi ya sababu, na kuna nyingi ambazo zatupelekea sisi katika uwajibu wetu wa kufahamu Haya mambo ambayo yaenda kinyume na Uislamu wa Muislamu. Qala rahimahullah: i'lam anna nawaqid al-islam 10 nawaqid. قول المؤلف رحمه الله 10 نواقض، هناك نواقض كثيرة، kuna vichanguo vingi vya Uislamu. غير هذه العشرة التي خصها الشيخ رحمه الله تعالى، kuna vichanguo vingi vya Uislamu mbali na hivyo alivyovitaja na kuvihusisha Sheikh rahimahullah. Walakinahu khassa hadhihi al-ashara liamrayn, lakini al-Imam al-Mujaddid rahimahullah amehusisha kutaja vichanguo hivi 10 kwa sababu mbili. Al-amr al-awwal anna hadhihi al-ashara يجمع العلماء رحمهم الله تعالى على أنها من نواقض الإسلام. Vichanguo hivi 10 alivyovitaja hapa ni kwa ijmaa ya wanawavyuoni kuwa ni vyenye kutangua Uislamu, hakuna ikhtilafu baina yao, na ndio maana akavihusisha kuvitaja vichanguo hivi vinavyotangua Uislamu. Al-amr athani أن نواقض الإسلام في الجملة كثير، في الجملة نواقض الإسلام كثير، منها يعني لو نظرنا كثير منها يرجع إلى هذه الأمور العشرة. Mingi katika mambo yanayotangua Uislamu utapata yarejea katika haya 10. Anna nawaqidh al-Islam كثير منها يرجع إلى هذه الأمور العشرة، فهي تعتبر كالأصول. Kwa hivyo haya 10 aliyotaja yazingatiwa ni kama mfano wa misingi ambayo yale mingi yale mengine yarejea katika haya 10. Au ukitizama utakuta ni kweli. Kwa sababu hizi mbili wanazitaja wanaovyuoni waliosherehesha hii risala kuwa ndio sababu iliyopelekea al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala kutaja vitanguo hivi 10 na kuvihusisha katika risala yake hii. Na biidhnillahi ta'ala katika vikao vitakavyokuja tutaanza kuanzia kitanguo cha kwanza tukienda polepole insha Allah mpaka tumalize cha 10 Allah atakapotuwezesha. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'lam, wa nas'alu Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.